Leo umejisikiaje? How have you felt today? Hujambo, welcome again to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, I will teach you 50 Swahili phrases to help you speak Swahili like a native speaker. Let's get started. 1. Leo umejisikiaje? How have you felt today? Leo umejisikiaje? 2. Nimejisikia vizuri sana. I have felt very good. Nimejisikia vizuri sana. 3. Nina sababu nyingi za kushukuru. I have many reasons to be grateful. Nina sababu nyingi za kushukuru. 4. Siku yangu imeanza vizuri. My day has started well. Siku yangu imeanza vizuri. 5. Natumaini itaendelea hivyo. I hope it continues that way. Natumaini itaendelea hivyo. 6. Una shughuli gani leo? What activities do you have today? Una shughuli gani leo? 7. Nina mkutano baadaye. I have a meeting later. Nina mkutano baadaye. Baada ya hapo nitafanya kazi nyingine. After that, I will do other work. Baada ya hapo nitafanya kazi nyingine. 9. Ratiba yangu imejaa kidogo. My schedule is a bit full. Ratiba yangu imejaa kidogo. 10. Nitajaribu kumaliza kila kitu. I will try to finish everything. Nitajaribu kumaliza kila kitu. 11. Nimepata ujumbe wako. I have received your message. Nimepata ujumbe wako. 12. Asante kwa kunijulisha. Thank you for informing me. Asante kwa kunijulisha. 13. Nitaujibu baada ya muda. Nitaujibu baada ya muda. I will reply after a while. Nitaujibu baada ya muda. So this will imply I will reply to it. Like nitaujibu is implying to the word ujumbe. 14. Kwa sasa nina shughuli kidogo. For now, I am a bit busy. Kwa sasa nina shughuli kidogo. 15. Nitakupigia simu baadaye. I will call you later. Nitakupigia simu baadaye. 16. Hiyo ni habari ya kufurahisha. That is exciting news. Hiyo ni habari ya kufurahisha. 17. Nimefurahi sana kusikia hivyo. I am very happy to hear that. Nimefurahi sana kusikia hivyo. 18. Mambo yanaonekana kuimarika. Things seem to be improving. Mambo yanaonekana kuimarika. 19. Tunaelekea kwenye mwelekeo mzuri. We are heading in a good direction. Tunaelekea kwenye mwelekeo mzuri. 20. Tuendelee na juhudi hizi. Let's continue these efforts. Tuendelee na juhudi hizi. 21. Nimekuwa nikisoma kwa muda. I have been studying for a while. Nimekuwa nikisoma kwa muda. 22. Nimejifunza mambo mengi mapya. I learned many new things. Nimejifunza mambo mengi mapya. 23. Baadhi ya mambo yalikuwa magumu. Some things were difficult. Baadhi ya mambo yalikuwa magumu. 24. Lakini sasa ninaelewa vizuri zaidi. But now I understand much better. Lakini sasa ninaelewa vizuri zaidi. 25. Mazoezi yanafanya tofauti kubwa. Practice makes a big difference. Mazoezi yanafanya tofauti kubwa. 26. Leo nimekutana na changamoto mpya. Today I faced a new challenge. Leo nimekutana na changamoto mpya. 27. Nilijifunza jinsi ya kuitatua. I learned how to solve it. Nilijifunza jinsi ya kuitatua. 28. Kila changamoto ina somo lake. Every challenge has its lesson. Kila changamoto ina somo lake. 29. Ninakuwa bora kila siku. I am becoming better every day. Ninakuwa bora kila siku. 30. Hiyo inanipa motisha. That gives me courage or motivation. Hiyo inanipa motisha. Also, that motivates me. 31. Unafikiri tutafanikiwa? Do you think we will succeed? Unafikiri tutafanikiwa? Ndiyo, ninaamini hivyo. Yes, I believe so. Ndiyo, ninaamini hivyo. 33. Tunapaswa kuendelea kujitahidi. We should keep trying hard. Tunapaswa kuendelea kujitahidi. 34. Hakuna mafanikio bila juhudi. There is no success without effort. Hakuna mafanikio bila juhudi. 35. Tutafika tunakotaka kwenda. We will reach where we want to go. Tutafika tunakotaka kwenda. 36. Ninapenda kufanya kazi na watu chanya. I like working with positive people. Ninapenda kufanya kazi na watu chanya. 37.
Wanatoa hamasa nzuri. They give good encouragement. Wanatoa hamasa nzuri. 38. Ushirikiano huleta mafanikio. Cooperation brings success. Ushirikiano huleta mafanikio. 39. Tunaweza kujifunza kutoka kwa kila mtu. We can learn from everyone. Tunaweza kujifunza kutoka kwa kila mtu. 40. Kila mtu ana jambo la kufundisha. Everyone has something to teach. Kila mtu ana jambo la kufundisha. 41. Jioni hii nitapumzika kidogo. This evening I will rest a bit. Jioni hii nitapumzika kidogo. 42. Nitasikiliza muziki. I will listen to music. Nitasikiliza muziki. 43. Labda nitasoma kitabu. Maybe I will read a book. Labda nitasoma kitabu. 44. Nahitaji muda wa kutulia. I need time to relax. Nahitaji muda wa kutulia. 45. Kesho nitaanza tena kwa nguvu. Tomorrow I will start again with energy. Kesho nitaanza tena kwa nguvu. 46. Asante kwa mazungumzo mazuri. Thank you for the good conversation. Asante kwa mazungumzo mazuri. 47. Nimefurahia muda wetu pamoja. I have enjoyed our time together. Nimefurahia muda wetu pamoja. 48. Tutawasiliana tena hivi karibuni. We will communicate again soon. Tutawasiliana tena hivi karibuni. 49. Uwe na jioni njema. Have a nice evening. Uwe na jioni njema. 50. Kwaheri hadi wakati mwingine. Goodbye until next time. Kwaheri hadi wakati mwingine. Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, share with your friends, and subscribe to my YouTube channel at Kiswahili with Abdulkarim. Similarly, if you want to improve your Swahili, you want to speak Swahili like a native speaker, then I have a book for you that has essential Swahili phrases and vocabulary. This is the 2000 plus essential Swahili vocabulary with audio and examples both in Swahili and English. You will listen to the audio from beginners to advanced. So the book is available on Amazon. It is $20 on Amazon. If you are within Nairobi, the book is available for 1,500 Kenya shillings at Moons Plaza, Eastleigh, Shop G11, or Star Mall, Shop A21 along Tom Mboya Street. This is if you are in Nairobi. Thank you so much. Kwaheri.